E bwana we, hatimaye tumefika salama. Hii ni baada ya kubonyeza biometric kila alfajiri kwa kidole,
Access granted. Access granted.
kutoa salamu na taarifa ya kwamba leo nipo kazini na nitatoka jioni, na sio muda ukifika, bali kazi zangu zote zikiisha. Ikiwa ni Januari 2026, tunauaga mwaka 2025 kwa kishindo, tukijipa pongezi kwa matunda yaliyopatikana mwaka jana kwa kufanya kazi kwa bidii na ushirikiano uliotukuka. Awali nitoe pole kwa wale wote waliopoteza wapendwa wao, ndugu, jamaa na marafiki. Tunaombea pumziko jema watumishi wote waliotangulia mbele za haki. Tutazikumbuka tabasamu na michango yao na tutaendelea kuwaenzi kwa kutenda mema. Tunatoa mkono wa heri kwa waliostaafu na kurejea majumbani mwao baada ya kuhitimu katika utumishi wa umma. Tunawatakia kila la heri na tunawakumbusha kutumia pensheni zao vizuri ili tulioko nyuma yenu tuige mfano kwenu. Kadhalika kwa waliobadili kituo cha kazi, tuwatakie kila la heri katika ofisi zao mpya. Tutaendelea kukumbuka utendaji wenu mzuri uliotukuka kwa maslahi ya Wanasingida kwa ujumla. Ajira mpya, karibuni sana, karibuni sana Singida, karibuni katika utumishi wa umma, karibuni katika mkoa tulivu wenye alizeti safi, kuku watamu na watu wakarimu.
Nafurahi sana kupata kazi katika ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Singida.
Na tunaahidi tutawapa ushirikiano katika kazi.
Paukwa pakawa. Hadithi hadithi njoo, uongo siwaambii, bali ukweli mtamu uliokolea na siri na waibia. Hayawi hayawi yakawa bwana. Subira ikavuta heri na barua za kufurahisha zikafunguliwa huko katika kitengo cha TEHAMA, maendeleo ya jamii na kitengo cha sheria. Hongereni sana kwa kupandishwa vyeo. Hamkushikwa mkono bure, bali mlistahili. Endeleeni kufanya kazi kwa bidii kuheshimisha ofisi yetu. Nayo mvua ya baraka pia iliwanyeshea wale watumishi waliothibitishwa kazini. Ni siku, wiki, miezi na hatimaye mwaka mzima wa kungoja na kutamani kusomeka katika lile daftari la waajiri wa kudumu zilitimia. Basi karibuni katika utumishi wa umma. Siri za ofisi mkitoka mziache ndani, na mkumbuke kudumisha mahusiano mazuri baina yetu ambayo ndio nguzo ya utendaji bora wa kazi. Itakuwa uchoyo wa fadhila na wivu wa hali ya juu tusipothamini mchango wa dhati kabisa kwa madereva wetu wote waliotuvusha matuta na mashimo kuelekea huko wilayani na hata mikoani. Asanteni kwa uaminifu na moyo wa kazi, kutufikisha salama kila siku na kwa kutuacha salama hata baada ya kurudi. Kila safari ya mafanikio haikosi kiongozi mwenye ndoto na maono ya maendeleo. Mengi unayoyasikia kuhusu mkoa wetu wa Singida kutoka kwa marafiki, magazetini, katika runinga na mitandao mbalimbali ya kijamii inaong'arisha mkoa wa Singida. Nikufahamishe tu, kuna viongozi mahiri wasiochoka mithili ya nyuki wanavyoshirikiana kuhakikisha mzinga unajazwa na kutoa asali yenye ubora. Hawa sio wengine bali wanamama wawili mahiri wasiochoka kuongoza maelfu ya watumishi waliopo katika mkoa huu wa Singida. Ni Mheshimiwa Halima Dendego, mkuu wa mkoa wa Singida, naye Daktari Fatuma Mganga, katibu tawala wa mkoa wa Singida. Hawa sio viongozi pekee, bali ni wazazi, walezi na walimu kwa wote mkoani hapa, ambapo zaidi ya kuwa mfano wa kuigwa kwa wengine, wameweka alama kubwa zisizofutika kwa maendeleo ya mkoa huu kwa kutochoka kuzitembelea halmashauri zote kuhakikisha wanakwenda katika mstari ulionyoka. E bwana we, mkoa wa Singida ni imara na majasiri tusioshindwa wala kuogopeshwa na chochote. Nami situmii mate ingali wino ungalipo kwa kuwakumbusha lile tukio la kihistoria lililofanyika mkoani Singida na kuiacha Tanzania nzima mdomo wazi.
Singida ni njema, Singida ni tulivu kama unavyoiona. Singida oye!
Ni Mei Mosi kitaifa ambayo ushirikiano na uwajibikaji wa viongozi wote wa mkoa wa Singida chini ya kiongozi mahiri Mheshimiwa Halima Dendego ulifanikisha kumleta Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uwanja wa Bombardier, ambapo aliweka historia isiyofutika kwa watumishi wa umma, hususan pale asilimia zilipobadilika katika akaunti zao.
Serikali itaongeza kima cha chini cha mshahara kwa watumishi wa umma kwa asilimia 35.1.
Hivi mnaukumbuka Mwenge wa Uhuru?
Nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru ukiwa unawaka, unameremeta. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Hakika haujawahi kuzoeleka kamwe. Tulishindia mvua, jua na vumbi wilaya zote tano tukikimbizana na ratiba. Kadhalika kufahamisha umma kuwa tuliitendea haki miradi yote ya serikali na hatimaye yote kupitishwa kwa 100%. Kama ulikuwa ufahamu, basi ni kufahamishe kuwa Sekretarieti ya Mkoa wa Singida ilipokea tuzo kutoka NBAA kwa kutambua mchango wa taasisi yetu katika suala la uandaaji na uwasilishaji wa taarifa za kifedha. Hakika tumethibitisha uwazi, uadilifu na ubora katika uandaaji na uwasilishaji wa taarifa za fedha katika sekta za umma zote nchini Tanzania. Na hii ni historia ya kipekee na ya kupendeza zaidi kwetu. Shukrani zetu pia ziwaendee masekretari wote kwa moyo wa kujituma, nidhamu ya hali ya juu na ufanisi katika kuratibu shughuli za kila siku. Mmekuwa kiungo muhimu kati ya maafisa, viongozi na wadau. Hakika kazi yenu imekuwa nguzo kubwa ya mafanikio katika sekretarieti ya mkoa wa Singida. Usalama wetu ungekuwa simulizi tu, lakini kwa uwepo wa walinzi wetu umegeuka kuwa uhakika wa kila siku. Tunawapongeza na kuwashukuru sana walinzi wetu wa getini kwa moyo wa ujasiri na uvumilivu wa kulinda lango la ofisi yetu usiku na mchana. Basi usione vyaelea, ujue vimeundwa. Uzuri wa jengo letu linaloonekana kama limezinduliwa siku ya jana, ili hali limetumika tangu Mheshimiwa Kawawa alizindue mwaka wa 68. Unasadifu utunzaji bora ndani na nje ya jengo letu kwa vinara wa usafi kutoka Olomi General Supply. Asante nyingi kwa kufanya ofisi yetu iendelee kung'aa zaidi. Kongole kwa watumishi waliothubutu na kuuaga ukapera mwaka 2025 na kuingia kwenye ndoa. Mmechukua hatua muhimu ya kujenga familia. Vile vile wale wote wanaotarajia kufunga ndoa 2026 tunawatakia heri na baraka. Ndoa zenu zikawe chanzo cha utulivu wa moyo na chachu ya utendaji bora kazini. Ninapoelekea ukingoni mwa makala hii, nimeaswa nisisahau kuwakumbusha kuwa bidii, uwajibikaji na mshikamano mkubwa ulioonyeshwa baina yetu 2025 usibaki kama historia tu, bali iwe mila na desturi kwetu ili kujenga mnara wa mafanikio. Nisiwapotezee muda wa kupata tu vitu vitu, nami na sign out kwenu kwa kuwatakia heri wale wote wanaoadhimisha siku ya kuzaliwa. Kadhalika niwakumbushe wale wote waliojisemea ya kwamba 2026 nitakwenda kuanza diet na kupunguza uzito. Niwakumbushe ya kwamba mwaka umekwisha anza na siku zimesogea. Kwa heri kwa sasa.
Access granted. Access granted. Access granted.
Mungu ibariki Singida, Mungu ibariki Tanzania.